Shem, atakaa sawa. Sisi tumekuja kumuona.
Shemeji, mbona wazungumzi au kuna jambo jingine tena zaidi ya hili?
Toka jana usiku alikata kamba, mpaka sasa sijui mume wangu yuko wapi.
Bamba la Warume sio bamba la maguvu, hivyo hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho. Hii ni vita ya wakubwa.
Unajua nini shemeji, mambo mengine wewe mwachie Mungu tu.
Karibuni vijana.
Asante mganga.
Nasikiliza.
Mganga, upanga wa moto umekuja kwako. Tuna shida, tena tuna shida kubwa sana. Huyu ndugu yetu ana shida ya kimwili, ana
Nishaelewa tayari. Vijana, kijiji kuna shida kubwa sana sana. Kuna familia moja Biponjo. Ni wachawi na wachawi kupitiliza.
Ni kweli mganga, tunateseka sana.
Nitakuja kwenu kwa kijiji chenu kuja kuwa nafsi moja baada ya nyingine. Nitaanza na Biponjo, baada ya hapo nitamaliza kijiji na watu wengine. Baada ya hapo hii itakuwa salama kabisa. Ndani baada ya hapo itakuwa shwari. Ndani mmenielewa?
Tumekuelewa.
Ondoeni shaka, mnaweza kuondoka. Watu wanateseka.
Wanakuja, sijajua nimwambieje sasa. Sinamtongoza namtongoza kwa Kilugha, kwa Kiswahili. Sasa nimwambiaje sasa? Mima. Samani. Mambo. Uko poa? Samani Mima.
Bila samani.
Mima, nimezunguka kijiji kizima Mima. Sijaona msichana mzuri kama wewe. Yaani Mima, unajua Mima ni nataka kuoa mimi na moyo wangu umekuchagua wewe. Nakupenda sana Mima. Ni kweli kabisa Mima. Wewe ni msichana mzuri, una heshima, unajituma. Alafu nikiangalia kijiji kizima hujawahi kugombana na mtu yoyote Mima. Kwa nimejikuta na kupenda vibaya mno. Mima, nikubalie. Nivyo Kigoma. Ikigoma hali imikiki. Imegebuka kambula imenya. Hali ya mausi. Yani ni kwida bangira.
Wemerera basi. Mima, I love you Mima. Je t'aime Mima.
Mima, hebu fanya tuondoke. Kwanza mtu mwenyewe muuni tu. Mtizame jinsi alivyo.
Kachewele, sikia nikwambie. Na mambo mengi ya kufanya, alafu nina matatizo kibao, sawa? Kwa hiyo niache.
Mimi Mima.
Sawa. Hamna shida.
Nadhani mnajua bila mtu wa pili ugomvi hauanzi. Sasa mmenichokoza pakubwa mno.
Zinduna, Zinduna mdogo wangu, naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukosea mdogo wangu, nisamehe. Nateseka dada yako. Swala la kutoka damu linanitesa Zinduna, nisamehe mdogo wangu, nisamehe.
Nitachukua jina lako nitalipeleka kwenye kikao chetu, tutalijadili. Sasa unaweza kuondoka.
Zinduna,
Ondoka! Nakwambia ondoka.
Shemeji. Shemeji.
Asante shemeji.
Habari gani shemeji? Shemeji, wakati tunatoka kwa mganga, tulipofika njiani tukakutana na Zinduna, lakini mganga alituambia tusijali, kila kitu kitakuwa sawa, atakuja mwenyewe hapa hapa.
Kasamba, mimi ndo mwenye makosa.
Makosa? Makosa gani shemeji?
Zinduna aliniambia nimpelekee nywele za utosini za mume wangu ili amrudishe baba na mdogo wangu. Hatimaye haikuwa hivi. Hatima yake mume wangu karukwa na akili.
Usiwe na shaka shemeji. Ni imani na yule mganga lazima atafanya kitu.
Chichi kwa kukusumbua.
Niambie haraka. Maana mamangu akiniona hapa ni matatizo.
Sawa, nalijua hilo. Lakini Chichi, mimi nilikuwa na shida na kitu nilikuwa nataka unisaidie. Unajua Chichi, wewe ni shoga yake na Mima, na nina imani mnafikiana kabisa kindakindaki. Naomba mfikishie ili kuwa mimi nampenda sana. Kiukweli nampenda mpaka siwezi kujizuia. Nakuomba unisaidie. Sasa unacheka nini?
Mimi nacheka tu.
Ama kweli leo bireke bigende bindi biroza. Umunsi kweli ndayatinje.
Sasa wewe, hebu nisikilize. Mimi nipelekezo taarifa, mimi nimekuwa kijumbe wako. Halafu kwanza wewe si tulikutana na wewe pale tu umesimama usijui unamtongoza mwenyewe kakukataa kakwambia kwamba ni shida.
Chichi, saidie ndugu yangu. Napenda sana.
Hebu nisikilize. Yule hawezi kuwa na wewe. Yaani kiufupi hawezi kuwa na mwanaume yule. Kwanza ana matatizo kibao.
Matatizo kibao? Matatizo yapi hayo?
Hapo hapo. Sitaki umbea.
Sitaki umbea kivipi ndugu yangu? Nakuomba mimi please, yani mimi nipo tayari kutunza hiyo siri. Kama ni siri au kama ni nini. Ana tatizo gani? Hayo matatizo ni yapi?
Yule ukimtizama vizuri kwa muonekano wa nje anaonekana ni mwanamke mzuri sana. Ila sasa nakupa siri. Yule anatokwa na damu kwa miezi 6 mfululizo. Kwa hiyo pale hamna kazi yoyote. Ndio maana nilikwambia muache. Sasa na Yesu utakuwa umenielewa. Kwa hiyo
vipi? Hapo kunaonekana kuna mchezo mchezo. Atakuwa amechezewa
huko. Usinihusishe. Naijua hiyo.
Hapana. Huu ni mchezo wa yake.
Kwa nini umetoa siri?
Sio kwa ubaya. Na hata hivyo nilikwambia usifanye kitu kibaya mume wangu. Lakini ulimtia uchizi na kumpeperusha.
Mchimba kisima huingia mwenyewe. Sasa nimeyachumbia matatizo. Shati watolee mahali.
Njoo. Dhuluma za mwovu ni ukatili. Sasa nimekuja tuongee lugha moja. Nataka kusaidia wewe na mwanao ondokane na uchawi.
Kibuyu cha mgema hakivunjwi.
Sasa nitakivunja. Nenda kawaambie wenzio katika uchenjo usiku wa manane kuwa mganga upanga moto amekuja. Fikisha habari hizo.
Shemeji. Wapi tena shemeji sasa hivi? Wapi tena, mbona hai hai? Mwelekea?
Shemeji, mimi naondoka. Naomba usimwambie mtu yoyote. Naenda kijijini kwa bibi. Nitarudi mpaka matatizo yatakapoisha.
Kijana, kijana, kijana. Umekuja katika ufalme wangu, hapo umefika. Mimi ndo upanga wa moto. Kijana, una matatizo mengi sana. Nguvu zako kijana zimezikwa chini ya kaburi, ila kwa mkuja kwangu inawezekana yote hayo kijana. Umekuja katika ufalme wangu, sawa.
Unajua kabisa mtu anayeua watu si mbaya.
Mimi siui, mimi naokoa watu, nasaidia watu. La, ndio.
Aha, kumbe.